Mtu ana miaka 40 anapelekwa jela miaka 30 ili atoke akiwa ni miaka 70. Mwenzake mwenye miaka 50 akisikia hivyo unapelekwa 30 jela. Nafikiri kwa ingekuwa ni swala la harshness ya sheria asingefanya. Sababu mtu anajifikiria nifungwe miaka 30 nitoke nikiwa na miaka 80, ingemsikia, ingemditaa, ingemtisha. Nafikiri ni mindset, ni akili, vichwa. Tatizo ni akili zetu. Yaani kuna udumavu wa akili wa kimaadili. Akili brother, hii mental setup ndio shida kubwa iliyopo. Wewe mtu unamchoma mtoto wako moto uliyemzaa. Hivi unanielewa eh? Mtoto ana miaka 6, baada ya kumkataza hii uwezi, ukifanya hivi ni kosa, ukamtishatisha na vitu kama hivyo, unamchoma kwa pasi. Kisa juzi ulimkataza jana, alafu ameendelea kukojoa, ambacho ni natural, kitu kinatoka. Unaona mtu ana akili kabisa huyo. Kitu unajua kabisa ni komandi za akili, kwa sababu ya umri wake hawezi kuzizuia. Nafikiri njia ni kumchoma pasi. Ndio hapo sheria inahitajika hapo. Sio kwamba ni kichwa kile mtu anatakiwa labda vichwa vikatwe. Labda ni maadili tunavyolea watoto, ndio maana tunataka, kwa sababu watu zamani walikuwa wanaelewa na dini inatusaidia kwenye socialization process. The church, the mosque, the religion ilikuwa na nafasi kubwa kubadilisha mindset za watu. Sasa shida ni mindset. Kuna watu wana vichwa vya ajabu sana.